Yuboxtv.
Hbaba nipo, lakini ningetumia hasira leo tungekuwa tunazungumza mambo mengine. Unajua mke ni jambo lingine kabisa, lakini watu walikuwa wanasema mbona wewe na Flora siku na 1 2 3, naambia hapana, acha nirudi nyuma nijifanye mjinga, lakini yeye aende, muone yeye ni yuko sawa, lakini mimi naepuka vitu vingi. Tuna familia, tuna watoto, ana ndugu zake na mimi na ndugu, lakini jambo lililotokea mimi mwenyewe sikupendezewa nalo, lakini nilifanya subira na nikarudi nyuma mpaka leo. Ndio maana hata yeye tukimuuliza kwamba una talaka kutoka kwa Hbaba, atakwambia hana talaka. Kwa sababu ya kitu gani? Niliweka subira, nikarudi nyuma, nikaachana na hivyo vitu, nikafungua ukurasa mpya. Kwa vijana ama ndugu zangu, tujifunze sana hasira kutokuziweka mbele, hasira zirudishe nyuma. Hasira hasara, utafanya maamuzi ambayo baadaye utakuja kujutia. Sasa kwa nini ufanye maamuzi ambayo baadaye tutakuja tutajutia? Haipendezi. Kwa serikali pia ilitazame hili kwa watu wenye silaha jamani, kiukweli situmieni silaha zenu kwenye mambo muhimu na mambo ya msingi ambayo mmewekewa. Haya mambo ya kutishiana tishiana haya au kuja kutoa uhai wa mtu bila sababu za msingi, jamani, tuwe makini sana kwenye hili. Tunaomba serikali ifuatilie jambo vizuri kwa kweli, vijana tujifunze, sio kuombaomba tu silaha, tusiombe tu silaha, sio kitu kidogo unaomba silaha, unaomba silaha. Saa zingine hata mtu hana uadui wowote, lakini tu anaomba silaha. Waangaliwe watu wanaopewa silaha sasa hivi, wachunguzwe sana na umakini uwepo, kwa sababu kuna watu wengine hawako sawa kichwani. Kutishiana kumekuwa kwingi sana sasa hivi. Hili ni jambo nadhani serikali watalifuatilia na wataliweka sawa na mambo mengine yataenda sawa, kwa sababu ni usawa wa kazi endelee ya mama, na mama tunatakiwa tumheshimu kwa sababu kazi anayoifanya ni kazi kubwa na anaupiga mwingi. Kwa hiyo tumheshimishe mama yetu. Ama tukio sio mazuri. Mama yetu anafanya kazi nzuri na sisi inabidi tumsupport yeye kumuonyesha kazi nzuri, sio matukio.
Cha mwisho labda, cha mwisho. Kitu gani kilitokea kati yako na Flora mpaka unahisi au na kila sababu ya kufananisha la kwako na hili ambalo limetokea la Salva?
Hapa tunazungumzia ndoa. Ndoa ina vitu vingi sana. Unajua kuna mahusiano na ndoa. Ndoa ni kitu kingine ndugu zangu. Tuongee ukweli, ndoa ni kitu kingine. Kwa hiyo niliamua kukaa kimya. Ndio maana wengi wakwambia mbona huwa kuzungumzii? Siwezi kuzungumzia kitu ambacho ni mama watoto wangu. Siwezi kumsema vibaya kwa sababu yule tumezaa naye, tuna watoto. Siwezi kuzungumzia hilo swala kwa sababu nilirudi nyuma mwenyewe nikasema hapa nisifanye maamuzi ambayo sio ya msingi. Na ndio amenisaidia kuwepo na ndio amenijenga kuwepo. Mimi ni mkweli sana, kama jambo linatokea huwa nasema, lakini swala la ndoa nikasema hapana, nikisema hili nitaharibu mambo mengi. Na namshukuru Mungu kwa kweli mpaka sasa hivi naendelea vizuri. Nimemwacha aendelea na maisha yake, simuingilii maisha yake na mimi na maisha yangu. Namshukuru Mungu, alhamdulillah, ni jambo la kushukuru.
Asante sana Heshima.
Na
Na pole sana na msiba.
tuko pamoja na nawashukuru sana, tuko pamoja bana. Karibuni Mwanza, hili ni pigo na ni pigo la watu wote, wa Tanzania wote. Tuombeane dua, maamuzi, hasira turudishe nyuma jamani. Hicho. Hbaba nipo. Lakini ningetumia hasira leo tungekuwa tunazungumza mambo mengine. Unajua mke ni jambo lingine kabisa. Lakini watu walikuwa wanasema mbona wewe na Flora siku na 1 2 3, naambia hapana, acha nirudi nyuma nijifanye mjinga, lakini yeye aende, muone yeye ni yuko sawa, lakini mimi naepuka vitu vingi. Tuna familia, tuna watoto, ana ndugu zake na mimi na ndugu, lakini jambo lililotokea mimi mwenyewe sikupendezewa nalo, lakini nilifanya subira na nikarudi nyuma mpaka leo. Ndio maana hata yeye tukimuuliza kwamba una talaka kutoka kwa Hbaba, atakwambia hana talaka. Kwa sababu ya kitu gani? Niliweka subira, nikarudi nyuma, nikaachana na hivyo vitu, nikafungua ukurasa mpya. Kwa vijana ama ndugu zangu, tujifunze sana hasira kutokuziweka mbele, hasira zirudishe nyuma. Hasira hasara, utafanya maamuzi ambayo baadaye utakuja kujutia. Sasa kwa nini ufanye maamuzi ambayo baadaye tutakuja tutajutia? Haipendezi. Kwa serikali pia ilitazame hili kwa watu wenye silaha jamani, kiukweli situmieni silaha zenu kwenye mambo muhimu na mambo ya msingi ambayo mmewekewa. Haya mambo ya kutishiana tishiana haya au kuja kutoa uhai wa mtu bila sababu za msingi, jamani, tuwe makini sana kwenye hili. Tunaomba serikali ifuatilie jambo vizuri kwa kweli, vijana tujifunze, sio kuombaomba tu silaha, tusiombe tu silaha, sio kitu kidogo unaomba silaha, unaomba silaha. Saa zingine hata mtu hana uadui wowote, lakini tu anaomba silaha. Waangaliwe watu wanaopewa silaha sasa hivi, wachunguzwe sana na umakini uwepo, kwa sababu kuna watu wengine hawako sawa kichwani. Kutishiana kumekuwa kwingi sana sasa hivi. Hili ni jambo nadhani serikali watalifuatilia na wataliweka sawa na mambo mengine yataenda sawa, kwa sababu ni usawa wa Kazi iendelee ya mama, na mama tunatakiwa tumheshimu kwa sababu kazi anayoifanya ni kazi kubwa na anaupiga mwingi. Kwa hiyo tumheshimishe mama yetu. Ama tukio sio mazuri. Mama yetu anafanya kazi nzuri na sisi inabidi tumsupport yeye kumuonyesha kazi nzuri, sio matukio.
Cha mwisho labda, cha mwisho. Kitu gani kilitokea kati yako na Flora mpaka unahisi au una kila sababu ya kufananisha la kwako na hili ambalo limetokea la Swalha?
Hapa tunazungumzia ndoa. Ndoa ina vitu vingi sana. Unajua kuna mahusiano na ndoa. Ndoa ni kitu kingine ndugu zangu. Tuongee ukweli, ndoa ni kitu kingine. Kwa hiyo niliamua kukaa kimya. Ndio maana wengi wakwambia mbona huwa huzungumzii? Siwezi kuzungumzia kitu ambacho ni mama watoto wangu. Siwezi kumsema vibaya kwa sababu yule tumezaa naye, tuna watoto. Siwezi kuzungumzia hilo swala kwa sababu nilirudi nyuma mwenyewe nikasema hapa nisifanye maamuzi ambayo sio ya msingi. Na ndio amenisaidia kuwepo, na ndio amenijenga kuwepo. Mimi ni mkweli sana, kama jambo linatokea huwa nasema, lakini swala la ndoa nikasema hapana, nikisema hili nitaharibu mambo mengi.
Yuboxtv.